Ziko namna mbili. Kuna zawadi moja maalum kwa ajili ya mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, anafanya kazi kubwa, anafanya kazi za ziada. Kwa hiyo pia mwenyekiti naye atapata zawadi, lakini zawadi hizi maalum kwa ajili ndugu zangu ya wananchi wa kata Miburani. Si tunaomba upokee kwa heshima na taadhima kwa ajili yako wewe, lakini pia uje uwape matumaini ya miaka 2025 mwaka 2030, nini watu wa Miburani watarajie kutoka kwako. Lakini sasa hivi ndugu zangu, nataka nikabidhi zawadi, lakini ndugu zangu niwaambie hapa kuna vyama pinzani vipo. Mheshimiwa mwenyekiti atawaambia kuna watu tayari takriban 20 wamerejesha kadi zao baada ya kuona vumbi limekuwa kubwa. Wapo hapa na wamekuja na kadi zao za Chadema, kadi za ACT, kadi za Kafu, washaamua kurudisha, wamerudi kwenye chama tawala CCM oyee. Asante sana. Oya, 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 na imani na Kipanga, oya, oya, jamani, kweli kweli
Kweli kweli kweli, Kipanga kweli kweli, tuna imani na chameni, tuna imani na Gulamu, Gulamu kweli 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 kweli, Gulamu kweli. Hongera sana mheshimiwa ndugu yetu Gulam. Ndugu zangu, mmekisikia chuma hiki? Chuma mmekisikia? Eh? Mmekisikia? Kazi ipo. Sasa Mheshimiwa Gulam anatoa zawadi ya samaki na ndani yake kuna pweza kwa Mheshimiwa mbunge Omar Juma Kipanga, na amemweka pweza umndani shabaha ya Gulam. Mheshimiwa atengeneze watoto wanaofanana na yeye kwa ajili ya maendeleo ya watoto wajao wa Mafia. Ndio maana kuna pweza ndani. Lakini pia kuna kawa hapa. Sisi watu wa pwani, kawa kazi yake mnalijua. Hili kawa la aina hii, maana makawa yapo ya aina tatu. Kawa la aina hii baada ya kula ubwabwa ukumbini, sasa hufunikiwa matandu chumbani kwa ajili ya kulishwa bwana mkubwa. Hili litatumika kwa kazi hiyo. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini pana ngunda. Ngunda mnawajua? Ngunda si mnawajua? Sisi wa Shirazi tunaita hawa ngunda. Ehe. Hawa ni wa kizungu kutoka India. Anatakiwa mheshimiwa akawafuge, wazaliwe wengi zaidi, wawe wanamfurahisha akikaa pale nyumbani kwa miruko na kula mtama uliotengenezwa kwa kuchanganywa na chumvi, ili wawe wanene na wazaliane kwa wengi zaidi. Alafu kijitabu hiki kitabeba ujumbe wa matatizo utakayoyakusanya kwa wananchi wa Mafia. Utakwenda nacho bungeni au mbele ya Mheshimiwa Rais kueleza waliokutuma wananchi wa Mafia, lakini pia wananchi wa kata Miburani, wananchi wa kitongoji cha Kitoni. Lakini pana chungu hapa. Nimeambiwa nitapewa mie. CCM oye! Kazi ya chungu hii ndani ya CCM wote tuko safi. Uongo kweli? Tuko safi, hatupo safi? Sasa wale walio nje wanaomba dua mbaya kwa mheshimiwa mbunge, mimi kama msimamizi na mwendeshaji wa uchaguzi huu niliyepewa dhamana na chama makao makuu kuhakikisha wagombea wote wa CCM wanashinda, niatie majina humu ya wale maadui wa chama na mbunge, nikawakaange, alafu kisha nikawatupe katika bahari wasirudi tena katika nchi kavu. CCM oye! Gulamu oye! Sasa kabla sijakitumia kile chungu, niseme mmemuona Comrade Kipanga?
Mmemuona? Mmemuona Kipanga? CCM oye! CCM oye! Sasa kabla kile chungu sijaenda kukifanyia kazi, naomba nimkabidhi Allah tabaraka wa taala nisome atakayetaka kumzuru Kipanga asambaratike kama vile majani makavu yanavyoanguka kwenye muembe, na wakifika chini muembe uwameze. Wanaomtaka kumzuru Kipanga wakikatiza barabara gari ziwafyagie. Wanaotaka kumzuru mheshimiwa Kipanga wakipanda katika mtumbwi, mtumbwi umshughulikie yeye tu, wengine wabaki salama. Allah miliki he, Allah miliki he, Allah chotine he, Allah merizakina he, Allah mahuruki misakina he, zendeki meleha he, wachalo meleha he, cheromeke he, dunia Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah miliki he, dunia Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Qul la ilaha illa Allah huwa tuflihun. Dunia he meleki he, dunia he meleki he. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa sahbihi wasallam wa rahmatika bi rahmar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu yangu Omar Juma Kipanga, sasa uko salama baada ya kupata chungu kile na dua hii. Tembea utakako, mafia ni yako mpaka ufe. CCM oye! Mtamchagua Kipanga au mchagui? Asiyeinua mkono chungu kitamshughulikia. Mtamchagua Kipanga au mchagui? Watakomchagua Kipanga mikono juu. Ngoja niangalie huku, nani anyanyui mkono? Oho, kaka umefaulu, umefaulu ubunge na juu yake utabebeshwa na uwaziri. Mimi naona wale maashraf mahudami kina Abu Jamali bin Masudi bin Hakimu ibn Asbatu mal Quran tukubasi Iraqiya, na waona wale kina Gurgur na Shahari Sharif Muhsin Abu Jamali bin Masudi na Abid Nahoka wananiambia huyo ni waziri, huyo ni waziri. Baada ya kusema hayo, ndugu yangu Kipanga.